Lakini pia inasemekana kwamba baadhi ya wachezaji wengi ambao wanaonekana kwenye kikosi hiki wakiwa ni wachezaji ambao wapo hapo kwa majaribio.
Kwanza kabisa ni mechi ishatamatika kwa matokeo ya 0-0, ambapo ilikuwa ni mechi tu ya kusherehesha ya maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa Malawi. Kwa hiyo kwangu kitu cha kwanza ni wapongeze Yanga kwa kwenda kufanya ushiriki mzuri, pia kwa kuwakilisha jezi yao vizuri, kwa maana hawakuanza kwa kufungwa. Unajua wakati mwingine unaweza ukaanzisha jezi mpya alafu unaenda kucheza mechi ya kwanza tu unafungwa ukasababisha story. Kwa hiyo kwangu ni mechi ambayo imeshamalizika, ila kuhusu maingizo mapya, msemaji wa Yanga leo alisema kuna wachezaji ambao wamekuja pale kwa ajili ya kufanya majaribio, ikiwa wamefanya ushirikiano wa kiuhusiano dhidi ya timu kutoka Uganda Wakiso FC. Kulikuwa na wachezaji kama wawili wakina Yusufu na nani yule. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaonekana wako kwa ajili ya majaribio. Kwa defensive nimemuona yule kijana ambaye alikuwa akicheza under 20 Shaibu, nimemuona pia huyu winga anaitwa Darueshi. Kwa hiyo ni wachezaji vijana. Kwa hiyo kwangu nadhani ni utamaduni mzuri kujaribu kuingiza wachezaji vijana katika mechi kama hizi ili kupata ile exposure, ili pia kupata ule uzoefu. Unajua wakati mwingine mechi za kirafiki na mchezaji ambaye ametoka timu za vijana kucheza senior team ni mechi ambayo pia inaweza kumsababishia ile confidence na kumuongezea morali ya kujaribu kufanya zaidi ili kumuonesha mwalimu namna gani anaweza kuperform au pia ku outperform ule uwezo wake ambao yeye anauoneshaga siku zote, ili kushawishi pia hata akatumike sehemu zingine, hata kwa kumloni, yani kumpeleka kwa mkopo. Kwa hiyo kwangu niwapongeze Yanga kwa kuzingatia wachezaji wao wadogo na vitu kama hivyo. Nadhani mechi imemalizika, kilichobaki sasa tuone mipango yao kuelekea ile pre-season ambao wamesema watakuja kuifanya hapa hapa Tanzania.